Yo, mambo vipi mfujaji wetu wa Fety Media, ni time nyingine nzuri kabisa hii tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kwenda kubadilishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo kupitia channel hii pendwa ya Fety Media. Tuwe sambamba tu pamoja mpaka tamati. Lakini wacha nikukumbushe tu kwa ambaye bado huja subscribe channel ya Fety Media na kuambia unasubiri nini? What you waiting for? Nenda ka subscribe, turn on notification, then tunakutana mara hapa hapa kwa ajili ya kuendelea kupehana habari moto moto kutoka sehemu tofauti tofauti. Tuna habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine vingi vingi vingi. Lakini vivyo wacha niendelee kushukuru tu kwa ambaye umejitokeza kwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnafuatilia habari zetu, lakini hamuishii tu kufuatilia, still mna comment, mambo yazidi kuwa moto mazuri, tuna enjoy, tunafurahi, is very very good thing kwa ajili ya wafuatiliaji ambao mnakofanya vitu kama hivyo. So we appreciate it and tuendelee kwa pamoja mpaka tamati. Bana, ndugu yetu Billnass amekuja na jipya kubwa kuliko. Nikizungumza kubwa kuliko na maanisha Billnass amekuja na kauli yake au jambo lake ambalo limemfanya watu wengi wamtafsiri vibaya, watu wengi wamuelewe vibaya, watu wengi wamuelewe kwamba ni mtu ambaye anakwenda kuzisaka kiki kwa hali na mali kutokana na kile kitu ambacho kiko mezani, kile kitu ambacho anakiplani kukifanya soon. Kashaweka pale special day tarehe 30, kuna jambo lake kubwa ambalo ametuahidi kwamba anakwenda kulifanya, lakini tumeona hii wanaita nini, teaser ya ngoma yake hiyo featuring Jux. Lakini kabla tujasonga mbele kabisa, wacha nikusomee ujumbe ambao ameuandika ndugu yetu huyu. Kama tuelewana jamani, tuvumiliane kidogo sababu wengine hatukusoma kabisa. Na nukuu kama alichoandika Billnass katika posti yake hiyo ambayo alikuwa ameweka teaser ya ngoma yake akiwa na Jux pale maeneo fulani hivi, which is very look nice. Na kitu kinaonekana kitu chenyewe kabisa. Bana, Billnass amepata kudondoka na kuandika kwamba by the way I got it. Then aka mention pale Juma Jux on this one, this Saturday ndo naanza rasmi hii kazi. Umeona eh? Akaitage pale Maboss, ndo nyimbo hiyo inakwenda kwa jina la Maboss actually, na ameitagi Maboss, then itambulike kama ngoma yangu ya kwanza, akaweka koma pale, then tunaenda kubadilisha playlist zote kuanzia klabu mpaka majumbani, na akaandika pale ta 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 ta, then akaandika hii ndo teaser ya gharama kuwahi kushutiwa. Hii ndo teaser ya gharama kushutiwa, na nakwambia kuna zaidi ya magari 7 hapo nyuma, na bei rahisi ya gari, yani kuna bei rahisi tu kwa hizo gari hapo nyuma ni kuanzia milioni 300. So hizo zingine zitakuwa milioni mia ngapi wewe unavyofikiri? Then akaandika tarehe 30 tunakiwasha, kwa hiyo mjiandae, wanakwambia stay tuned nyie fans wa Billnass na watu ambao wanapenda mziki mzuri. So kupitia post yake hiyo na maneno ambayo ameyadondosha pale chini kuhusiana kwanza kabisa kuhusiana na magari ambayo yametoka katika hiyo teaser, kwamba anakuambia ndio teaser ya kwanza ya gharama. Nakwambia gari ambayo la bei rahisi pale, yani ndio kama tuchukue kama ndio IST ya kibongo bongo, basi thamani yake ni milioni 300. Unadhani hiki kitu kiko serious kabisa au ndio mambo fulani ya kuendelea kusaka kiki kuelekea siku ambayo ameannounce kwamba itakuwa ni official day kwa ajili ya kuachia ngoma yake hiyo featuring mtu mzima bana, mtu mzima nani? Jux African Boy mwenyewe. In short, humu ndani siko peke yangu, niko na mwenzangu Ndugawise, au unaweza kumuita vyovyote vile, Geraldine, whatever you can call him. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa poa, vipi hapo?
Safi kabisa. Mishe zinasemaje huko?
Mishe zinasonga kama unavyoona, tunaendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Harmonize album nini. Yeah, mishe zinaenda hivi. Yeah, mswaki kabisa.
Ndio.
Yeah.
Bana kabisa, unamzungumziaje mtu mzima huyo hapa? Billnass Mafioso
Kikubwa ni kwamba mziki unaongea wenyewe, so masuala ya mbwembwe hayo yanaweza yakampotezea, kwa sababu mtu anaweza kaangalia kumbe kangoma kenyewe ndo yako shona. Na ukizingatia hiyo ni nyimbo ya kawaida sana. Unaweza kuumiza sana kwenye video, lakini ulichokiimba watu wanakielewa. Kwa hapo ndo inakuja shida, shida inakuja hapo.
anakuambia kitu ambacho anidai kwamba kuna ngoma ambayo ilitoka Maokoto na ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na watu leo kesho wanaishi katika Maokoto.
Lakini ya kwanza na mbwembwe alitoa tu. Unajua nyimbo kwanza, nyimbo kama nyimbo yenyewe na miguu. Nyimbo inatembea yenyewe. Maana kuta kuna msanii tu ametoka hana hata hela, lakini nyimbo yake imekubalika huko mtaani, ushaona, na mpaka watoto wanaimba, yani inakuwa hizo ndo nyimbo kubwa. Sasa nyimbo eti wewe nyimbo unahangaikia kwanza, wewe unaipa promo kubwa kuliko hata Nyimbo inakuwa zeshen yani.
Ndio.
Yeah, nyimbo ina miguu inatembea yenyewe. Haina hata haja hata kwanza si magari ya milioni mia ngapi. Vyote hivyo vya nini? Kama vitu umevifanya kausha. Yeah.
Watu wakaja kukompea kwamba Diamond mbona kafanya teaser nyingi sana, ukiangalia magari ya thamani ya Diamond ni thamani kubwa kuliko hata hayo ambayo amemention hapa. Wewe una kwa haraka kwanza ni anatengeneza kitu gani kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatia toka kwa kitambo? Then amekuja hapa kati kuwapa na kubwa kuliko kama hili.
Hapo kifupi mimi kwa upande wangu ni kwamba anakuwa anazingua kwa sababu kama msanii umefanya ngoma kali haina haja hata kwanza kujitambulisha si ya magari si ya nini hivi na hivi. Vyote hivi vya nini? Hayo makiki ya kishamba sana wasanii waga mimi nashangaa. Kama nyimbo mbovu ni mbovu tu, ila kama nyimbo imekubalika fresh tu inaenda. Yeah. Yeah.
Okay, bana, tumeona hii ngoma ya ndugu yetu huyu amemshirikisha Jux. Kwanza ni kwa kumshirikisha Jux, unadhani ngoma yao pengine inaweza kuwa na ukubwa kiasi gani? Sababu tunaona pia katika upande fulani Jux naye anafanya vizuri, ana mashabiki wengi wakubwa, sio ndani tu ya nchi but hata nje ya nchi. Ana mashabiki wengi na wanamfuatilia kwa ukubwa.
Yeah, kumshirikisha Jux sio solution, ila unamshirikisha Jux kuna ujumbe gani? Umeimba nini? Kwa hiyo unaweza ukawa tu umemshirikisha mtu imadi kwa sababu ni mkubwa. Angalia na nyimbo yako inamhitaji nani, ushaona?
Wakwambia vijana wa sasa hivi bwana, masuala ya ujumbe ujumbe kidogo hawafagilia, leo ni kubeng nayo tu humo.
Yaani kila msanii waga na staili zake. Kwa hiyo kama msanii wewe una sikio la muziki unajua kabisa hapa fulani atakaa. Ndio maana kama ile ngoma ya Puu ile BILLNASS ile amemshirikisha Jay Melody ikafaa kabisa. Yeah, kwa hiyo mtu mwenyewe anaendana na nyimbo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo usiangalie tu kisa huyu ana trend basi nimweke tu ovyo ovyo, inakuwa.
Basi sana nini? Okay. Sasa kwa upande wako unaonaje, yani ame long kidogo au pengine tusubiri ngoma itakavyotoka tusikize full tu kama ndugu yetu amekaa au vipi?
Yeah, na hapo ndo nataka niseme hivyo. Yaani tuisubiri tuone kabisa hii ngoma ilimfaa huyu au hii ngoma ilimfaa huyu. Unaona kama ile ya Komando Komando. Si unaona Diamond amefiti kabisa mule. Yeah, kwa hiyo ni ngoma ambazo zinamfaa. Kwa hiyo naangalia na style ya nyimbo na mtu aliyekaa vipi. Imekaa fresh hivyo.
Okay, bana ndugu yangu, aha, kwa unavyoona huu moto ambao anataka aje, na maana nakwambia hata zile ngoma zake nakwambia tuzidiriti, tuanze yani ndo kama anaanza ukurasa mpya. Unadhani anaweza kupoteza mashabiki ambao walikuwa wanamfuatia katika miondoko ile pale kutokana na kauli yake hiyo?
Hizo zote hizo ni mbwembwe tu, imradi mtu apate viewers, apate nini, lakini ila ningekuwa angekuwa ananisikiliza hapa, angesikiliza hata ushauri wangu hata kwa 1% kwamba asitumie sana mbwembwe kuliko kazi. Itabidi kazi iende yenyewe. Kazi kwanza, kazi kama kazi inaenda yenyewe. Ngoma hiyo ya kawaida mtu anatumia fedha, anatumia manini. Unajua hiyo ngoma hiyo ya kawaida. Kama ushaona mbwembwe zishaanza hivi mwanzoni tu, hiyo ndio ngoma ya kawaida sana. Ya nguvu nyingi kuliko kazi. Ngoma ni audio, sio video. Video ni ziada tu, mtu amekuona basi ashakufahamu, unajua kabisa hiyo kumbe BILLNASS ya. Lakini ngoma ni audio, nyimbo kama nyimbo ni audio, ndio maana hata inapigwa club, inapigwa wapi. Ushaona unaenda club unaangalia video. Yaani mara moja sana inakuwa.
Na ndio maana kwamba nakwenda kuvunja zile playlist zao zote na kwenda kwa kubadilisha kushika maklabu and then majumbani, yani every area, every corner atakuwa na trend by that time.
Sasa yeye ndo anayejipangia. Mashabiki ndo wanaoongea, kwa hiyo asiongee kitu kama hicho. Hivyo tu ushauri wangu.